Jina naitwa Moses Hela, ni mkurugenzi wa kampuni ya Emotec Limited. Leo hii hapa Serena tuna semina maalum kwa ajili ya kuongea na wadau katika TEHAMA juu ya teknolojia mbalimbali zinazozuia udukuzi kwenye taarifa. Katika hii semina tunashirikiana na kampuni kubwa ya Warusi inaitwa Kaspersky, ambapo wanatengeneza antivirus maarufu dunia nzima. Lengo letu kabisa ni kuambia wadau mbalimbali ambao wanatumia mitandao, iwe simu, Facebook au kompyuta, kwamba dunia tunakoenda kuna uhalifu mwingi unatokea katika mitandao. Watu wanadukuliwa taarifa na pia mashambulizi mbalimbali kama ya virus na kadhalika. Kwa ushirikiano na Kaspersky na CyberShield kutoka Russia, Emotech tunaleta Tanzania teknolojia za kisasa kabisa za kupambana jinsi ya uhalifu wa kimitandao kutoka kwenye simu, kwenye kompyuta na kadhalika. Na ninaye hapa Michael, mkurugenzi wa CyberShield, anaweza kaongea kidogo.
A set of cyber teams for different critical industries, and we have a really good regulation on protection of our critical infrastructure. And under critical infrastructure, I mean the biggest banks, the biggest telecom companies, the biggest oil and gas companies. So they are all required to have some kind of a protection systems, protection processes, cybersecurity processes in place in order to be protected from some such kind of attacks. And this is a good practice, and the one of the reasons why the company are forced to implement this kind of solution is if you are the manager and the CEO of this company, and you are neglecting protection of your company, and if something happens, you could be put in jail if you're just doing the wrong things in cybersecurity area. Yeah, so if your company is not mature enough. Yeah, so the penalties of this regulation are quite strict. Yeah, so and that's why we are constantly protecting our cyber assets in the main companies of our country.
Russia wametumia kwanza kanuni na misingi ya kulinda nchi. Unapolinda nchi unatakiwa pia ulinde miundombinu mikubwa. Nikisema hapa kwa mfano Tanzania, unatakiwa ulinde miundombinu mikubwa, kwa mfano mabenki makubwa, hii miradi si ya umeme, miradi ya bomba la gesi, hii miradi yote mikubwa kule kwao wanailinda ili isishambuliwe kiteknolojia. Na ndio maana hata viongozi wanawekwa katika haya maeneo wanatakiwa wafuate taratibu zote na kanuni na sheria na kuweka teknolojia inayolinda. Wasipofanya hivyo, unaweza kata ukafungwa kwa sababu umeshindwa kulinda miundombinu ya nchi. Kwa hiyo amesema pia ni mawazo mazuri ambayo tunaweza tukayatumia hapa nyumbani, kwa sababu tunawekeza fedha nyingi kwenye miundombinu mikubwa. Je, tunailinda isishambuliwe kiteknolojia? Ndio maana tumefika kwa wakati huu.
Tanzania is only a start for us, and we are wishing to just to be a good start here. Yeah, but the key is people. Yeah, so if you have good friends here who can just introduce our products, Russian products, to the Tanzanian market, I think probably the whole region will benefit. Have you heard about the African-Russian Summit who was held 2 years ago? And a lot of African countries came to Russia, to Sochi, and to discuss the political situation, to just improving our relationship, to exchange our knowledge, and because your countries are growing so fast, yeah, so and the developing relationship with your countries is a big mark point for our country, for Russia.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambayo inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image for You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tuna Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia na kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine, kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.